Ila na washauri viongozi wafanye usajili wa maana. Wa maana vipi? Yani kwamba mchezaji ambaye anaweza kuongeza chachu ya mafanikio zaidi, sio kuturudisha nyuma. Kwa hiyo dirisha hili dogo viongozi wangu wafanye chini juu, walete vyuma kweli, vyuma vyuma kweli.
Kwa Luis Miquissone pamoja na Bobos mmekwama.
Hatujakwama. Hatujakwama kwa sababu dirisha bado halijafungwa, bado tunao nafasi. Na kama swala pesa, pesa si tatizo ndani ya Yanga, kwa hiyo bado hatujakwama. Hata kama ukiona kidogo uvumi wao umeshuka, lakini bado hatujakwama. Kwa Miquissone anatua tu mzee, muda wote
Miquissone anatua.
anatua.
Wanasimba wanakuambia hizo ni ndoto za mchana kweupe ambazo Yanga wanaziota.
Wana Simba wengi wakisikia Miquissone au Konde Boy anashuka Jangwani, wenyewe wanaumia. Majibu yao wanajua wanasema vipi? Labda Konde Boy Harmonize huyo anakuja kutoa show uwanja wa Taifa. Lakini sio Konde Boy tunamjua sisi, Konde Boy Miquissone. Lakini mimi niwahakikishie kwamba Miquissone anatua ndani ya Jangwani. Yeah, hela ameongea mzee.
Bobos
Bobos pia anatua.
anatua vipi Bobos na wakati unaambiwa Bobos kashaongeza mkataba huko aliko.
Unajua ndo mpira, mpira pesa. Kwa hiyo kuongeza kwa mkataba si tatizo, kwa sababu lengo lao kwamba wao kule Bobos bado wanamhitaji mchezaji wao, na kitu ambacho walifanya kumboresha mkataba wake na kumwongezea mshahara ili kwa timu inayomhitaji, hususan kwa sababu imesemwa semwa sana Yanga tunamhitaji Bobos. Kwa hiyo wana hao sasa tumuongezee mkataba ili wakija tujue wanapate pesa. Si kwetu haina shida. Si Engineer Hersi Said akisafiri tu akienda bwana muhitaji huyu. Yaani au na kocha Nabi akithibitisha kwamba bwana mimi namuhitaji huyu. Hata kama ongeze mkataba wa miaka 10 tunauvunja na anatua ndani ya Bongo kuja kuitumikia da Young Africa.
Wanakuambia baada ya klabu ya Simba kumchukua kocha wa Vipers, basi kuna asilimia kubwa ya Bobos kuja Simba na sio Yanga. Lakini pia hata mchezaji ambaye kwa kuhusishwa sana kuja Simba, lakini baadaye wakasema Yanga naye pia anahusishwa huko Manzoki, pia kuna asilimia kubwa kwa sababu ya kocha wake wa zamani aliokuwa akiwafundisha Robertinho yuko pale Msimbazi. Hii vipi wananchi?
Kwa Simba hata kama wameleta kocha ambaye ametoka Vipers, ameshai kuifundisha, lakini sio sababu ya kumpata Bobos. Bobos sio sawa, kocha anaweza ikawa sababu akaja au akamshawishi akampata Bobos, lakini kwa jinsi ninavyoiona Simba sasa hivi hawezi wakamchukua Bobos kwa sababu pesa hamna. Hata kama kocha akisema bwana mimi namtaji Bobos, namtaji mchezaji fulani, wakiangalia mfuko hamna kitu. Umeelewa? Bosi sasa hivi kama amesusa susa, yani ndani yumo nje yumo, yani haeleweki, yupo mguu ndani mguu nje. Kwa hiyo mimi naona huyo kocha sio sababu ya kumpata Bobos. Bobos atatoa ndani ya Jangwani, niamini mimi brother.
Nimesikia za chini Thomas Ulimwengu ni mwananchi.
Sio za chini. Thomas Ulimwengu pia anatua Jangwani. Thomas Ulimwengu.
Sasa wananchi mnataka wangapi? Kila jina nataka kukutajia na wewe unamtaka, mnataka wangapi?
Thomas Ulimwengu hapo kidogo kuna huyu Bobos huyu. Mpaka sasa hivi Bobos naona kidogo kiukweli tunayo kwenye hatua za kuachana hivi, sio kumkosa, tunaenda tunamweka kushoto kwanza.
Kumkosa. Anaenda Simba ndio maana umeweka ushoto.
Simba hawezi wakamchukua, hawezi akaenda Simba. Kwanza moyo kwanza anaipenda Yanga. Bobos anaipenda Yanga kufa kupona. Ushaelewa? Ila kuna vyuma viwili vitatambulishwa kati ya huyo Miquissone na Thomas Ulimwengu. Watu ndani ya Jangwani, dirisha hili dogo kabla halijafungwa vyuma vitatambulishwa.
Miquissone na Thomas Ulimwengu wanatua Jangwani.
Yes.
Bwana, nadhani umeona watani zako leo wamekwea mwewe. Wamewaacha. Nyie mnakuja na boti mnatoka Zanzibar mnatua bandarini, wenzenu wanapanda mwewe wanaenda Dubai.
Asa unajua Simba sasa hivi wachobaki nacho ni kitu kutafuta kiki eh. Ni kiki tu, wanatafuta kiki, wanapanda mwewe, sawa waende. Sisi tumepanda gari yetu tumerudi Town hapo Kimbiji Kigamboni jijini Dar es Salaam. Lakini mwisho wa siku ligi ikirejea tutaona kwamba maji yako wapi, mafuta yako wapi. Yaani kwamba mafuta yatajitenga kwake na maji yatajitenga kwake. Na maanisha wao wamepata mwewe, wameenda huko sijui wapi, wanajua Dubai eh? Dubai si Dubai, watajua wenyewe. Ushaelewa, wampanda mwewe sasa.
Wameenda tena pre-season ndogo wenyewe wamesema wacha waende pre-season ndogo, si tupo Avic Town hapo Kigamboni. Ushaelewa? Ligi ikirudi sasa tutaona maji yako wapi, mafuta yako wapi. Yeah.
Maji yako wapi? Mafuta yako wapi? Yanga mnashindwa nini kwenda pre-season za nje kwenye likizo ndogo ndogo kama hizi ambazo wenzenu wanafanya?
Yanga hatujashindwa kwenda pre-season. Kitu ambacho tunakifanya Yanga, kwa sababu unajua sisi tunaangalia bajeti, kwa sababu hiyo bajeti kwanza ya kusafiri na timu sasa hivi kwenda Dubai, club mnaenda kule, ndio maana sema tafuta kiki, na mimi kama ni ushamba tu. Umeelewa? Kwa sababu kama unakumbuka msimu kabla hujaanza 2022 2023 waenda pre-season, sisi tukabaki Avic Town. Unaona sasa wale wanaenda pre-season na sisi tuliobaki. Nani sana anufaika? Bado tupo kileleni wananchi. Kwa hiyo wao waendelee kutafuta kiki, si bado tupo hapa Kigamboni Avic Town, ligi ikirejea mziki utawashwa. Na wakirudi tunawagonga. Waende wakae pre-season zao hizo, wakirudi tunawagonga. Si hatujashindwa kwenda huko. Umeelewa? Tunachoangalia ni bajeti ya pesa. Hiyo bajeti ya pesa ambayo tukatuitumie twende huko tukalebata na nini? Sisi tunaenda vyuma tu. Wanaita vyuma kwa ile ya kimataifa na kwa ile ya ligi ya ndani.
Eti mlisema Simba hawana pesa. Mlisema Mo Kafulia anataka kuikimbia timu. Sasa inakuwaje watu wanapiga moyo wanaenda kulipia mahoteli hela ndefu huko wanaenjoy?
Unajua Simba watu wa madili mzee. Kwa hiyo madili gani?
Madili gani?
Kwa hiyo sio unataka Simba atoa hela, kumbe kuna mtu kaka pembeni tu anatoa pesa yake bana. Bana, unajua kabisa kwamba hizi safari za nje za kusafiri safiri hizi unajua, mimi siwezi kusema wewe unajua. Sio kwamba hujui, unajua, ila sitaki hapo na wewe unajua kabisa, unajua wale watu wa madili. Kwa hiyo
Madili yapi? Yale yaliyovuma hapa katikati? Madili yale yale au kuna madili mengine?
hayo na mengine, madili yapo mengi, si unajua town hapa. Hayo na mengine. Kwa hiyo wewe waache wakapiga dili zao, warudi hapa, na ukitaka kuamini kwamba watu wa madili, ngoja wakirudi, wameenda kwa wakirudi, watakao kwa jifungia, wakirudi ligi ikianza tunawagonga kama kawa. Umeelewa? Wanapasuka. Unajua kabisa hao watu wa madili, kwa sababu walienda mara kwanza pre-season wamerudi.
Kwa hiyo walipeleka dili pia.
Ndio maana nakwambia watu wa madili. Wewe mtu anaitwa Ngada FC sasa. Hao madili. Bosi katulia pembeni, nasikia bosi wao yupo kule, amemfuata bosi wao. Umeenda kupiga pesa zao wanarudi, sio pre-season bwana. Pre-season wa sio wakapashe misuli, sio nini, waachana nao. Mimi mwenyewe si watu wazima tunaelewa, tuliosoma nchini Cuba tunaelewa wameenda kufanya nini. Kwa hiyo mimi nisumbue wala nipe shida. Yeah.
Bwana Mudi Kibeshe, neno lako la mwisho hasa la kumalizia. Sasa kwenye michezo tunajua sasa hivi ligi kidogo imesimama. Kipi ambacho unaweza kuzungumzia?
Kitu ambacho nazungumzia kwa sasa hivi, dirisha dogo bado tunaelekea ukingoni, tumebakiwa na siku chache dirisha lifungwe, na bado tupo na utulivu, hususan sisi mashabiki na wanachama wa Yanga kuangalia viongozi wetu watuletea vyuma gani ili kuongeza nguvu ndani ya kikosi, na hususan swala la Feisal. Feisal yupo kasharudi ndani ya Yanga, kwa hiyo mwenyewe ndo ataamua aondoke au abaki, maamuzi yako mwenyewe.
Maamuzi yako kimania. Bwana, maneno ya Mudi Kibeshe, unaweza ukaacha comment yako kwa story ambayo tumezungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.